Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na siri ambayo imefichuka hivi karibuni kutoka kwake mwanadada au mwanamama ambaye anakwenda kwa jina la Kajala Masanja. Ni kwamba Kajala bwana ameamua afichue siri, aweke mambo bayana. Nadhani watu wengi sana walikuwa wanajiuliza, na ndio maana hata ukaona kuna interview ambazo zimefanyika zikimuonyesha pia baba mzazi wa PAULA ambaye ni binti wa PAULA ni binti wa Kajala na P-Funk. So kulikuwa kuna interview mpaka ya P-Funk ikiwa imesambaa sana huko mitandaoni ikiwa inazungumzia swala zima la binti huyo kuolewa. Kitu ambacho tulichokinotice katika ile interview ya P-Funk ni kwamba tulikuja tukagundua kwamba yeye kama baba mzazi wa PAULA alikuwa hana taarifa zozote kuhusiana na ndoa ya huyo binti yake. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba ina maana kwamba PAULA ameolewa bila ya babake kufahamu au babake hajapewa taarifa, hajahusishwa kabisa katika ndoa ya binti yake. Watu walikuwa wanajiuliza pia maswali mengi sana kuhusiana na hilo swala. Lakini sasa baada ya Kajala kupata mwaliko katika siku ya wanawake duniani, ile Women's Day ambayo imefanyika siku kama mbili hivi zilizopita, ni kwamba Kajala bwana ameamua kwenda kutoboa siri. Katika pati hiyo ambayo imefanyika kule Burundi, ambayo alikaribishwa kule Kajala na mwanamuziki kutoka kule Burundi ambaye amekuwa akimkubali sana Kajala, anaitwa Mr Champagne. Huyu jamaa bwana ndo alimkaribisha Kajala awe kama hosti wa hiyo party ya Women's Day kwa upande huo wa kule Burundi, ambapo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, kwa sababu ukizingatia pia ni kwamba huyu jamaa alikuwa ana mapenzi sana na Kajala. So Kajala alipata hiyo fursa ya kwenda kuwa hosti wa hiyo party, na katika hiyo party bwana ni kwamba Kajala alifanya mahojiano pia na waandishi wa habari, ambapo awali alihojiwa tu stories za hapa na pale alivyotua tu pale airport, and then baadaye wakafanya press conference kuhusiana na pati hiyo. Baada ya pati hiyo kuisha, ni kwamba kulikuwa tena kuna nafasi ambayo waandishi wa habari wa pale Burundi walipewa kwa ajili ya kumuuliza maswali mawili matatu Kajala, ambapo hapo ndio moja kwa moja Kajala akaulizwa swali kwamba je, tumepata habari kwamba binti yako ameolewa? Yani PAULA kwamba ameolewa, na pia vile vile akiwa na watu wanadai kwamba ana umri mdogo bado, hata babake mzazi pia amezungumza masuala hayo hayo, lakini pia vile vile ni kwamba hawajaweka mambo wazi kwamba ameolewa na nani na kila kitu. So walikuwa wakimhitaji Kajala mwenyewe akiwa kama mama mzazi wa PAULA aweze kuexpress kuhusiana na hilo swala. Hapo ndipo pale ambapo Kajala akaamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi, akaamua kuweka mambo yote bayana, ambapo Kajala bwana akaelezea kwamba PAULA hajaolewa. Kwa vile vitu ambavyo vimekuwa vikionekana huko mitandaoni kwamba PAULA amefunga ndoa na vitu vingine kama hivyo si vya kweli, bali tu ni kwamba pale walikuwa wanatengeneza tangazo, na ukizungumzia issue ya tangazo bwana, wanadai kwamba wamefanikiwa kabisa kwa 100% kwa sababu tangazo hilo limeeleweka, yani imeonekana kama kweli ameolewa, kitu ambacho ndicho wao walikuwa wamekitarget zaidi kwa wakati huo. So kwa hiyo kwa watu wote ambao walikuwa wanadhania kwamba kweli PAULA ameolewa, wajue kabisa kwamba sasa Kajala ameamua aweke mambo wazi, ni kwamba hakuolewa, lile lilikuwa ni tangazo, na kwa jinsi watu walivyolipokea basi moja kwa moja inaonyesha kwamba walikuwa wamefanikisha katika swala zima la kutrick watu wahisi kama vile ni kweli, kumbe haikuwa kweli. Msikilize hapa Kajala mwenyewe akielezea.
I think PAULA bado mdogo sana. Tulikuwa tunafanya tangazo and tumefanikiwa, I think. Yeah.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza Kajala mwenyewe. Amesema kwamba kuhusiana na hilo swali ambalo alikuwa ameulizwa, ameelezea hivyo kwamba PAULA bado mdogo sana na walikuwa wanafanya tangazo na anahisi kabisa kwamba wamefanikiwa. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Kwa watu wengi sana, of course kuna baadhi ya watu walikuwa wanahisi kabisa kwamba ile ni kiki, kuna watu wakasema kwamba ni movie au ni series inakuja, wengine wakasema kwamba amepata ubalozi, wengine wakasema kwamba hilo ni tangazo. So wengine wakahisi kama kweli binti ameolewa. Hata Juma Lokole naye pia alikuwa anatilia mkazo hilo swala akidai kwamba kweli PAULA ameolewa na mwanaume kutoka Nigeria na nini. So mambo yalikuwa ni mengi, lakini sasa at the end of the day ni kwamba imekuja kufahamika hivyo kwa mujibu wake yeye mwenyewe mama mzazi wa PAULA ameelezea. Sasa huku mitandaoni bwana, kila mtu amepokea the way yeye mwenyewe alivyoelewa. Umeona? Kwa mfano kuna page tofauti tofauti zimepost. Kwa mfano kuna page hapa ameandika kwamba nilijua tu. Kwa mtu mwingine anasema bwana, kwa kweli hapo haikuwa ndoa, ilikuwa ni tangazo. Kwa mujibu wa mama mzazi wa PAULA, Kajala amefunguka kuwa mtoto wake PAULA hajafunga ndoa Kama vile ilivyokuwa imeripotiwa hapo mwanzoni kutokana na picha na video ambazo zilikuwa zinasambaa huko mitandaoni, bali ilikuwa ni tangazo. Kajala amefunguka hayo kwamba PAULA bado ni mdogo sana, tulikuwa tunafanya tangazo na nahisi tumefanikiwa. So hicho ndio kitu ambacho wameandika hapo. Lakini kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba PAULA bado mdogo sana, tulikuwa tunafanya tangazo. Akasema kwamba mama mzazi wa PAULA hatimaye ameweka wazi kwamba ile sio ndoa. Zile picha zilizosambaa siku kadhaa zilizopita haikuwa ndoa, bali walikuwa wanafanya tangazo na hatimaye walifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kajala ameyasema hayo kwamba PAULA bado ni mdogo na walikuwa wanafanya tangazo. Ameyasema hayo wakati akiwa Burundi katika show, katika party ya siku ya wanawake duniani. Unaona? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa watu bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na ukweli ambao Kajala mwenyewe ameamua kuweka wazi. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Vanessa Mkama amesema kwamba tulishajua kitambo mbona. Kuna mtu hapa amecheka sana akasema ha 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 ha, PAULA aolewe na nani? Ni nani ambaye yuko tayari kumuoa PAULA? Kesha China, labda aje amuoe, labda nije nimuoe mimi, ameandika hivyo. Kwa mtu hapa amesema bwana, ila Juma si alikuwa anachochea akidai kwamba ni kweli, sasa sura yake ataiweka wapi? Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana, mbona tulishagundua hilo swala kitambo kwamba huyu binti hajaolewa, Baba Levo alishatuambia. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kiukweli nilishawaambieni kabisa kama sio tangazo basi ni wimbo, na nikasema kabisa kwamba kama ameolewa niite mbwa nimekaa pale. Huyo ni mtu anaitwa Glory Matthew amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Monica Otieno amesema kwamba mbona tulishalijua hilo. Ya, kuna baadhi ya watu wanadai kwamba wao walishagundua huu mchongo kwamba sio ndoa bali tu ni project ambayo ilikuwa inakuja. Unaona? Lakini by the way kuna baadhi ya watu pia walikuwa wanahisi kwamba kweli binti ameolewa, na walikuwa tu wanashangaa kuona kwamba imekuwaje tena binti, mbona muda wake bado sana, inatakiwa aendelee kwanza kuenjoy maisha na vitu vingine kama hivyo, kama vile amekimbilia sana ndoa. Umeona? Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, kiukweli tutawaambia nini watu? Bwana. Kwa mtu hapa amekuja amecomment amesema kwamba sasa huyo Juma Lokole kwa kitu ambacho alichokisema, je, watu watamuelewa kweli? Kwa mtu hapa amesema Juma Lokole ni mjinga sana, sikuamini tena maisha yangu yote. Ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, okay, hiyo haikuwa ndoa kweli, ni mbwembwe tu, tulishalijua. Kwa mtu mwingine anasema bwana, she's too young, lakini anaweza kuula wote. Okay, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema kwamba okay, sawa, mmesema ni tangazo, hilo tangazo la nini? Huyo anaitwa Amina bin Nasora ameuliza hivyo. Yeah, of course wamesema kwamba ni tangazo, lakini mpaka sasa hivi haijajulikana pia kwamba hilo ni kama ilikuwa kweli ni tangazo na hilo tangazo ni la nini. Hatujaona chochote, kwamba hatujaona product yoyote ambayo walikuwa wanaitangaza mpaka sasa hivi. Labda hiyo project bado inafanyiwa kazi, itakuja kuachiwa hivi karibuni. Ni kwamba muda utatupa majibu. Umeona? Maana kama ni tangazo walikuwa wanatangaza nini? Ilikuwa ni tangazo la nini? So bado hiyo issue haijawekwa wazi. Lakini kwa sasa hivi ngoja kwanza tusikilizie tuone nini kitakuja ku happen huko mbele. All in all ni kwamba ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Je, wewe ulivyoona kwa mara ya kwanza kabisa zile picha ulihisi kweli PAULA anaolewa au uligundua kabisa hii ni kiki, tangazo au movie? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.